Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi mkoani Lindi wameishukuru serikali kwa namna ambavyo imerejesha mawasiliano ya barabara kutoka Lindi na Dar es Salaam katika eneo la njia nne maarufu kama Mikerengende hadi Somanga kwa vipande na hivyo kuweza kuruhusiwa magari kupita. Kwa sasa magari ya mizigo, mabasi na magari mengine madogo yaliyokwama kwa siku 6 yakitokea Lindi kuelekea Dar es Salaam yameanza kuruhusiwa kuendelea na safari.
Hii mimi na miaka 71 sijaona hata mwaka mmoja mpaka leo. Janga lilikuwa kubwa ambalo wananchi lilituvuruga akili, lakini kupitia janga hili na utendaji kazi wa serikali kwa janga hili katika wilaya ya Kilwa ambako mimi nipo na nimeshuhudia kwa macho, imeonyesha uwezo wake, usimamizi wake, utendaji wake.
Hali ya maisha kwa hapo tulipokaa sio nzuri kwa kweli. Tumevumilia mengi, lakini tunashukuru kufika tarehe ya leo tunaondoka.
Na siku ya sita sasa hivi ndo napita hapa kwa ajili ya changamoto ya barabara, ila nashukuru mambo yameenda vizuri kwa jinsi kulivyokatika, na tumekaa siku 6, ni siku chache sana. Barabara ilikuwa mbovu sana. Kwa hiyo mimi nashukuru mpaka sasa hivi inaonekana sisi tunapita hapa.
Tulikuwa Liwale tukirudisha Liwale. Leo barabara ya Lindi kuja Dar es Salaam yote imeharibika, lakini kwa juhudi zake, nguvu zake, ndani ya siku hizi chache leo tunashuhudia tunaweza kuvuka kwenda huko tunakokwenda.
Tuendelee na Kurasa. Manispaa ya Singida imeziagiza mamlaka mkoani humo kukomesha haraka tatizo la migogoro ya ardhi ya ndani na nje ya manispaa hiyo kabla uchaguzi wa serikali za mitaa kufanyika. Kwa mujibu wa meya manispaa hiyo, migogoro ya mipaka isipopatiwa ufumbuzi wa haraka inaweza kuathiri kwa njia moja ama nyingine uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika hivi karibuni kutokana na kutokuwepo kwa mipaka halisi ya kiutawala katika baadhi ya maeneo.
Mipaka inaleta migogoro, iko mipaka ya ndani na iko mipaka inayozunguka. Nimemwagiza mkurugenzi awasiliane na wadau mbalimbali tuone hasa mipaka ya nje, lakini hata mipaka ya ndani inaleta migogoro. Kuna watu wanahudumiwa eneo lingine, lakini wanahesabika eneo lingine. Kwa hiyo hata huduma inapoenda unakuta eneo lisilokuwa na watu linapata huduma, wakati eneo lina watu halipati huduma. Kwa hiyo hii migogoro tuiangalie vizuri, na hasa wakati tunapoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Na kwa mujibu wa taratibu, manispaa haiwezi kuwa na kilomita 8 kutoka nje ya mji kutoka ndani ya mji kwenda nje ya mji. Lakini DC ilionekana anaegemea upande wa Singida DC wakati huo. Sasa na hiyo inasababishwa na DC mmoja kuongoza halmashauri mbili.
Ukiangalia swala la mipaka la wilaya kwa wilaya ama halmashauri kwa halmashauri ni gumu kwa diwani au kwa mtendaji kulitatua, kwa sababu mengine yanataka mambo ya kitaalamu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wajasiriamali katika eneo la Nyashishi wilayani Misungwi mkoani Mwanza wamelalamikia ukosefu wa miundombinu bora kufanyia biashara zao, hasa mabanda, na kupelekea baadhi yao kupanga bidhaa zao chini. Wakizungumza na Kurasa, wameiomba serikali kuboresha mabanda yaliyopo na kujenga mabanda mapya kwa wanaoweka bidhaa zao chini ili kuepusha na adha za mvua na jua wanazozipata, huku mwenyekiti wa soko hilo akielezea hatua alizochukua katika suala hilo.
Maana tunauzia tu kwenye jua kwanza, hatuna meza. Watutengenezee meza mahali pazuri pa kuuzia, watuwekee na kimvuli, tuwe tunauza mazao vizuri. Mvua ikinyesha tunajikinga kinga tu humo kwenye wauza dagaa, maana hatuna sehemu ya kujikinga.
Mvua inaponyesha, yani tunapanga kwenye maji, tunakuwa tepe tepe, eh? Ukirudi nyumbani unaweza hadi ukaachika, unauzaga sokoni, kwa hiyo inaleta shida kwenye ndoa.
Tunashindwa kufanya biashara vizuri kutokana na changamoto, kwa sababu mvua ikinyesha, yani tope kwa wingi, sehemu tunayofanya biashara haieleweki, ambayo natakiwa angalau wakati mwingine tuwe tunauza angalau soko tujengewe soko, tuwe tunafanya biashara pazuri.
Changamoto ya kuuzia chini hilo tayari halmashauri imeshajipanga mikakati ya kuliboresha soko na kuliwekea miundombinu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Ni kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia mwanzo mwema wa weekend. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa Television.
Kurasa.